Kwa majina naitwa John Mongi, ni mkuu wa chuo cha Rise of Hope Arusha. Chuo chetu kipo mkabara na shule ya msingi Uhuru, J Hson Building, ghorofa ya 3. Na tumekuja hapa tangu alfajiri na tumekuja kwa nia au dhumuni moja, kufanya usafi, na tunamshukuru Mungu kwamba tunakaribia kumaliza kwa sababu tumefika, tumejaribu kukusanya taka zote, taka ngumu zote tumezikusanya, tumezichoma, kwingine tumefyeka na mambo mengine kama hayo. Lakini kikubwa, lengo letu kubwa sisi kushiriki kufanya usafi ni kuhamasisha vijana. Tunataka vijana wanaotoka huku vyuoni wawe makini na wajue kwamba mazingira wakiyatunza, mazingira pia yatawatunza. Kwa sababu kwa mfano ugonjwa wa malaria ni ugonjwa ambao mbu wakikung'ata ambao wamekaa kwenye makopo, labda kwenye maeneo ya majani majani, au labda kwenye maeneo ambayo hayajafanyiwa usafi, yanaweza akakuletea ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuhamasisha vijana, sio wakiwa chuoni tu, mbali pia hata wakiwa nje ya chuo. Ni vyema wawe na utamaduni wa kufanya usafi kwa hiari, sio lazima kulazimishwa na wala sio lazima kuambiwa sijui kuna nini nini nini. Hapana, sio lazima iwe siku ya usafi au iwe siku sijui ya nini. Lazima wawe wanafanya hili swala kwa hiari.
Kwa majina naitwa Mariam Senzige Ali, ni mwanachuo wa chuo cha utalii Rise of Hope College. Tuko hapa katika hospitali ya Mount Meru kufanya usafi kama sehemu ya kusafisha mazingira kwa ajili ya watalii. Tunahamasisha wanafunzi wenzetu kufanya usafi ili kuweka mazingira safi kwa ajili ya kuwavutia watalii. Tunafahamu kwamba utalii ni sehemu ya mazingira, kwa hiyo tunatakiwa kusafisha jiji ili kuvutia watalii waweze kuvutiwa na jiji letu. Kama tunavyojua, Arusha ni jiji la utalii.
Kwa majina yangu naitwa Mr. Emmanuel Charles. Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya chuo. Chuo chetu kinaitwa Rise of Hope College. Tunapatikana mkabala na shule ya msingi ya Uhuru. Kama unavyoona mtazamaji, hapa tumekuja kuhamasisha namna ya kufanya usafi, ufanyaji usafi. Tumekuja na wanafunzi kwa ajili ya kufanya usafi katika hospitali yetu ya mkoa Mount Meru. Lakini pia pamoja na uhamasishaji, tunapenda pia kuwahamasisha watu wengine wenye vyuo au vikundi kama vya kwetu, yaani watu wenye rasilimali watu waweze kuwatumia katika huduma za kijamii namna hii. Lakini pia tunapenda sana kuwakaribisha watu ambao wako nje ya chuo siku nyingine kujumuika na sisi kwa ajili ya kuja kufanya usafi maeneo kama haya. Lakini pia sio maeneo tu ya hospitali kama haya, tuna maeneo mbalimbali ambayo huwa tunafanya usafi, kwa mfano ofisi za serikali, kwa mkuu wa mkoa, ofisi za mkuu wa wilaya na sehemu nyinginezo kama hizo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wale ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kushirikiana na sisi katika masuala kama haya ya kutoa huduma za kijamii. Kufanya usafi ina maana pana, ina maana kubwa sana. Maana unapofanya usafi, maana yake ni kwamba unahifadhi mazingira. Utalii kwa ujumla unahusisha mazingira. Sasa usipofanya usafi, maana yake ni kwamba unaharibu mazingira. Kwa hiyo unapofanya usafi tayari ni utalii moja kwa moja, unaboresha mazingira yale yanayohusiana na utalii. Baada ya hapa tutaangalia mahali pengine tutakapoweza kwenda. Kama nilivyotangulia kusema awali, kuna sehemu mbalimbali ambazo tunaenda. Tunaweza tukaenda labda ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, sehemu kama hizo. Kwa hiyo kwa wiki at least tunaweza tukafanya mara moja au mara mbili.
Naitwa Angela Kimati, ni katibu wa hospitali ya rufaa mkoa wa Arusha Mount Meru. Leo tumepokea wanafunzi kutoka chuo cha Rise of Hope ambao walikuja kwa ajili ya kufanya usafi katika mazingira yetu ya hospitali na maeneo mbalimbali. Kwanza kabisa tunawashukuru kwa sababu wameonyesha uzalendo, ukizingatia hii ni hospitali ya rufaa ya mkoa, tena ni hospitali ya umma, ni hospitali ya serikali.
Kwa hiyo wameonyesha ule uzalendo kwamba hii ni hospitali yao na wameijali kwa kuja kufanya usafi, na tumeona wakifanya usafi vizuri sana katika maeneo mbalimbali ya hospitali, na hii pia imekuwa ni utamaduni wao wa kila mwaka kutembelea taasisi za serikali na kufanya usafi, na kwa mwaka huu wameona ni vema kuja kuitembelea hospitali yetu ya rufaa Mount Meru na wamefanya usafi. Nawashukuru sana viongozi wa chuo cha Rise of Hope na wanafunzi ambao wameonyesha moyo huo wa upendo kwa kujali na kuja kujitoa kufanya kazi hii kwa nia na lengo pia la kuboresha huduma za afya na kuimarisha uhusiano kati ya hospitali na chuo chao. Lakini pia nipende kutoa rai kwa wadau wengine wa maendeleo, wa mashirika binafsi na mashirika ya umma, wawe wanajitoa pia kwa ajili ya kuja kufanya chochote. Unaweza kuja kufanya usafi, unaweza kuja kutoa zawadi kwa wagonjwa, unaweza tu pia kuja kuwaona wagonjwa. Hii inasaidia sana kuleta upendo na pia kuwapa matumaini wafanyakazi wa hospitali pamoja na wagonjwa ambao tunawahudumia. Kwa hiyo tunawatia moyo kuona kwa jicho lingine kwamba hii ni hospitali ya umma, ni hospitali ya rufaa, ni hospitali yetu. Kwa hiyo hatuna budi kuijali na kufanya kile kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wa taasisi fulani kufanyika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana taasisi mbalimbali kuja kushiriki kufanya vitu kama hivi vya kijamii kwa nia na lengo la kuboresha huduma za afya na maendeleo ya hospitali. Kwa kusema hayo, nawashukuru sana wanafunzi wote na uongozi mzima wa Rise of Hope, na tunawakaribisha tena katika hospitali yetu kwa ajili ya kufanya vile vingine ambavyo wataguswa. Na Mungu awabariki sana. Asanteni sana, karibuni.